Unaangalia MK Media TZ.
Sasa wale wanaokaa kwenye maghorofa ambao hawatoki majalalani, sijui sera zao ziko wapi, naambiwa hata ilani ya kubabaisha. Lakini sisi wa majalalani tumefanya hayo. Lakini nataka niwaambie katika ngazi ya taifa, watoto wa majalalani tumefanya nini? Tunajenga umeme ambao tukimaliza mwaka 2023 Tanzania haitakatika umeme hata siku moja, siku 7 za wiki, masaa 24. Lakini umeme utakaotufaa pia kwenye viwanda. Tunajenga reli yetu mnayoiona hiyo, Dar es Salaam mpaka mwisho wa reli, tutakwenda nayo miaka 5 ijayo. Tumeanza mitano hii, hiyo ndio kazi yetu watoto wa majalalani. Lakini usafiri wa anga tulichokifanya mnakijua, na tunakwenda mbele na mbele. Tunapokwenda huko tutanunua tena ndege za abiria za masafa mafupi na masafa marefu, lakini pia ndege za mizigo. Utalii, lengo letu ni kuleta kwa mwaka ndani ya Tanzania watalii milioni 5 kutoka milioni 2 point wa sasa hivi. Tunataka tufike milioni 5 na tuongeze mapato yatokanayo na utalii. Lakini viwanda tumeahidi hapa, na katibu mkuu wa vijana amesema kwamba tumeahidi ajira milioni 8 za vijana kwenye sekta tofauti. Viwanda vitachukua watu wengi zaidi. Tunawaahidi tutaendelea kuwekeza kwenye viwanda, wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje, lakini tutawekeza kwenye viwanda. Lakini pia matatizo ya ardhi, migogoro ya ardhi tumeishughulikia, kuna iliyomalizika, wananchi wamefaidika, na tutaendelea na hiyo kazi. CCM oye! Serikali ya Magufuli oye! Leo anasimama tu mjinga mmoja anasema Magufuli ana watoto wa majalalani. Sasa kama watoto wa majalalani tumefanya hii kazi, sijui mwingine nani atakuja kufanya hii kazi. Wanaumwa na miguu. Ndugu zangu, niseme pia kwa Dar es Salaam, mbali ya hayo ambayo nimeeleza kufanya, tunapanga Dar es Salaam, mbali na barabara zilizojengwa, kuna barabara nyingi ambazo pia tutazifanyia kazi. Barabara zinazotoka bandarini Dar es Salaam kwenda Tazara mpaka uwanja wa ndege tunaitanua zaidi ili iwe pana, magari yaweze kupita mengi zaidi. Lakini barabara ya Mwai Kibaki Morocco Kawe roundabout na Garden Road kwa Gwajima nako tunamjengea barabara yake ya kilomita 9. Kuna barabara ya Makongo Goba na sehemu ya ardhi Makongo nayo tutaishughulikia. Upanuzi wa uwanja wa ndege Pugu nako kuna barabara ya kilomita 8 tutaishughulikia. Kuna mabarabara mengi Mbagala Kongowe Mwandege, pamoja tutafanya pia upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, yaani barabara ya Ibada Kimbiji ambayo ni kilomita 28. Lakini nataka niwaambie kwamba kwa Dar es Salaam tutaweka nguvu maalum pale Jangwani. Jangwani ikinyesha mvua ni shida. Sasa tunataka ile shida isahaulike. Tutafanya kazi pia Jangwani.